Esther chapter 3. Esther chapter 3. Na hapo haraka ili tusome pamoja nawe verse 12 na 13. Nasoma hiyo mistari miwili, 12 na 13. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa makida wa wafalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa kuandikiwa kila taifa na kila jimbo kwa waandikao wake, na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa jinsi la mfalme Ahasuero, na kutiwa muhuri kwa pete yake. Verse 13, barua zikapelekwa kwa mikono ya matalashi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga, wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kuyachukua na kuchukua mali yao kuwa nyara. Achia tu hapo. Chapter 4, Esther chapter 4, from verse 16 to 17. 16 inasema, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mukafunge kwa ajili yangu, musile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo letu ni kukabiliana na mipango mibaya inayopangwa kinyume na maisha yako. Hawa ni Wayahudi. Wakati wa zamani waliitwa Waebrania. Walipotoka kuitwa jina la Waebrania wakaitwa Wayahudi. Jina la Wayahudi lilipotoka wakaitwa Israeli. Ni taifa la Mungu waliotembea na Mungu. Mungu alitenda miracle na Mungu alikuwa pamoja nao, na Mungu hakuwawacha, maana waliitwa ni wateule wa Mungu, na mkono wa Mungu ulikuwa juu yao, na uwezo wa Mungu ulikuwa juu yao, na miujiza ya Mungu ilikuwa juu yao, na upendo wa Mungu ulikuwa juu yao. Na Biblia inasema walikuja wakatekwa nyara hawa Wayahudi Uhamisho, na kwa sasa inaitwa Iran. Hapo ndipo walipelekwa, hapo wakawa watumwa na wakawa mateka walioitwa Wayahudi. Na Biblia inasema wakatawanyika katika majimbo na majimbo na majimbo, maana mkono wa Bwana ulikuwa juu yao, walikuwa wanaongezeka kila mara. Na Biblia inasema
Hawakuwa nchi yao,
walikuwa ugenini, walikuwa uhamisho. Na sasa Biblia inasema kukaweko binti huyu ambaye ni Esta. Yeye hakuwa na wazazi, aliishi na anko yake Mordekai. Ninayo habari njema wewe mzazi, katika jina la Yesu Kristo, ishi na mtoto yoyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Usiangalie watoto wako peke yako. Wewe baba na mama, katika jina la Yesu, panua mipaka. Kubali kuishi na mtoto yoyote, na wewe kubali uwe ngazi ya huyo mtoto kupanda. Kesho yako huyo mtoto atakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Kubali
uwe kama Ibrahimu. Ibrahimu aliishi na watoto si wake, na wakawa watoto wake. Hiyo ni upendo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wengine ukikana mtoto si wako unakasirika, huna amani, unaona vibaya. Wacha mara moja kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Baraka za Mungu haziji kwa watoto wako peke yake. Baraka za Mungu zinatoka kila sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai. Yusufu aliishi na Yesu, hakuwa mtoto wake. Wacha uchoyo,
unaharibu baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Kule Siaya, kaunti ya Siaya, kuna sehemu inaitwa Kagio. Hapo ndipo kwa